Katika jina la Yesu Kristo. Ni mara nyingine tena napenda kushiriki nasi neno la Mungu ambao anajua kwamba itakubariki. Ukiwa na Biblia fungua nami katika kitabu cha Maombolezo mlango ni wa 3 mstari wa 31 hadi 33. Biblia inasema kwamba kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ijapokuwa ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Asubuhi hii napenda nishiriki nasi neno la Mungu. Ujumbe ni kuhusu tunamtumikia Mungu wa nafasi ya pili. Mungu ni Mungu ambaye anapeana nafasi ya pili katika maisha. Kuna wakati ambapo mtu anaweza kuanza kufanya kitu ukiwa na matarajio ya kuweza kuona faida, ukiwa na matarajio ya kuweza kuona kwamba umeinuliwa ukafika kiwango cha juu, lakini unapata sometimes hali inaenda kinyume na vile ulivyokuwa unatarajia. Kuna mengine labda ulikuwa unapenda uishi maisha ya kumpendeza Mungu na ukajikuta umerudi nyuma, umeanguka. Ama ulikuwa unafanya biashara, biashara ikafika mahali ikaanguka. Labda ulikuwa umeanzisha mradi na ule mradi ukaanguka, hausiendelee vizuri. Wengi wao katika hiyo hali wakifikia huvunjika moyo. But nataka niseme hivi kwamba kuanguka si mwisho wa safari. Na wakati unapoanguka ukiwa chini, Mungu hutuma mkono wa msaada ili kusudi kukuinua tena, ili ufikirie mahali penye unataka kufika. Wanadamu wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Kwa nini? Sababu imesema kwamba Mungu hatamtupa mtu hata milele, hata atapomhuzunisha kwa wingi wa huruma wake atamrehemu. Sababu moyoni mwake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuhuzunisha. Hali ya maisha inaweza kusababisha mtu kurudi nyuma. Hali ya maisha inaweza kusababisha mtu akaanguka. Hali ya maisha inaweza kusababisha mtu aamue mambo yasiyofaa. Lakini nataka nikwambie kwamba hali isiyofaa hiyo si Mungu, ni adui ndiye amesababisha. Na nia yake anajua kwamba kile atakachofanya kufanya kisichompendeza Mungu atatumia kukuhukumu kwa moyo wako, na akikuhukumu utaona ni kwamba Mungu hana haja na wewe. But nataka nikwambie kwamba Mungu hawezi akamtupa mtu hata milele. Sisi ndio tunaweza tukamwacha tukaenda, lakini Mungu bado amenyosha mikono yake, anataka akupokee tena, aanze nawe mwanzo mpya tena, sababu hapendi kuwahuzunisha wanadamu wala kuwatesa. And that's why nataka niseme kwamba wende ikawa sababu ya hali ya maisha, wende ikawa sababu ya mazingira unayepitia, umerudi nyuma katika wokovu, umerudi nyuma kihuduma, umerudi nyuma kwa maombi. Nataka niseme hivi kwamba Mungu hajakutupa. Mungu amenyosha mikono yake sababu afurahii kuhuzunika ama kuteseka kwako. Nataka niseme hivi kwamba wakati ambapo unamrudia Mungu, labda pengine ulikuwa umeanguka, yeye ni Mungu ambaye anatusamehe na anasahau. Biblia inasema kwamba nitawasamehe maovu yao wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Maanake na wewe pia yafaa uweze kujisamehe na usahau. Kuna watu ambao walianguka na wakarudia Mungu. Waliporudia Mungu, hata Mungu akawainua katika huduma, pengine ni kwa uimbaji, pengine ni kwa kuhubiri, pengine ni kwa kufundisha, lakini adui anatumia hilo jambo la zamani kumkumbusha tena, anamhukumu ndani ya moyo. Biblia inasema kwamba yeye ni mshtaki wa ndugu zetu, anayewashtaki mchana na usiku. So unaona kwamba mtu alikuwa amejiachilia kwa Mungu kumtumikia, lakini adui anamkumbusha mambo ya zamani na inafanya huyu mtu anaachana kumtumikia Mungu, anaona ni kama Mungu hakusikii. Wakati Mungu anakusamehe wewe pia jisamehe na usahau. Kuna wenye walijaribu biashara na biashara ikaanguka, haikufaulu. Alianza na capital kubwa. So wakati ambapo anapata nafasi tena ya pili yenye Mungu anataka kumuinua, aidha ametuma mtu kumuuliza kwamba my brother, my sister, una maono gani na maisha yako? Unaweza ukafanya nini nikusupport? Yeye anasema kwamba mikono yangu si ya biashara, mikono yangu si ya kufanya kitu fulani, mimi ni kama ndoa imenishinda.
Mimi ni kama kilimo kimenishinda. Nataka nikwambie kwamba kuanguka si mwisho wa safari. Mungu hupeana nafasi ya pili kukuinua tena. So ni wewe kuchukua hatua uweze kuanza na Mungu upya tena. Katika kitabu cha Wafilipi, napenda nisome mahali pale ili niweze kumalizia, tuombe pamoja. Wafilipi mlango ni wa 3 mstari ni wa 13. Inasema kwamba ndugu, sidhani nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikichuchumilia yaliyo mbele. So kile chenye kinaua watu wengi wakati Mungu amewapa nafasi ya pili wainuke tena ni sababu ya mambo ya zamani. Mambo ya zamani hayana uzuri. Mambo ya zamani, kule nyuma kuna aibu, kule ndani kule nyuma kuna huzuni, kule nyuma kuna kukataliwa, kule nyuma kuna kudharauliwa. Ukikumbuka yale mambo yenye umeyapitia, roho yake na inama, unasikia ndani mwako kuna uchungu. Lakini hapa Paulo anasema kwamba ajidhani kwamba amekwisha kushika, ila anafanya neno moja tu, anakasa mwendo akiendelea mbele, akisahau mambo ya nyuma, ili uweze kufikia chenye unatamani. Wakati Mungu anaanza nayo mwanzo mpya, itabidi kusahau mambo ya zamani. Paul yeye wakati hajakuwa mtume alikuwa mtesi wa kanisa, alikuwa mtukanaji wa watumishi wa Mungu, alikuwa kinyume na neno la Mungu, lakini akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu, Yesu akamfanya kuwa mtume. Mitume waliinuka kinyume na yeye, wakasema kwamba yeye afai kuwa mtume sababu hakuwa pamoja na wao akiwa na Yesu. Wengine wao wakasema kwamba ulikuwa against Christianity, how comes unaweza kusema kwamba yeye pia ni mtume? Ni ukweli chenye wanakisema, chenye alikifanya, lakini alielewa kwamba akishikilia yale mambo hatafanya chenye Mungu amekusudia katika maisha. Ndiye akaamua kusema kwamba atasahau ya nyuma. Yes, ulivunjwa moyo. Yes, ulikataliwa. Umejaribu hiyo ndoa ya kwanza ikashindikana, ya pili ikashindikana, ya tatu ikashindikana. Nataka nikwambie my sister, Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. My brother, Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Ulijaribu biashara ikaanguka, ukajaribu kilimo kikashindwa, ukajaribu kazi ikashindikana. Usikate tamaa. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili. Waweza kuinuka pamoja naye wakati amenyosha mkono wa kukuinua kufikiria kusudio lako katika maisha. Napenda nimalizie pale. Kabla niweze kumaliza, napenda niombe na wewe. Wacha tuamini tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni mara nyingine tena naombea huyu ndugu na huyu dada. Neno lako tumelisikia, unanena nasi kwamba wewe hautamtupa mtu hata milele, hata ajapo kuhuzunisha. Kwa kadri ya wingi wa huruma wako utamrehemu, sababu moyoni mwako haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. E Mungu, tazama huyu ndugu, huyu dada, sababu ya maisha wendekawa alirudi nyuma, lakini umekuja tena kumuinua ili utumike na yeye. Baba, naomba umsaidie kusahau yaliyopita na ashikamane na chenye unanena na moyo wake, ili afikirie hatima yake kwa jina la Yesu. Kuna mwenye ambaye amejaribu ndoa ikashindikana mara mbili, mara tatu, mara nne. Mungu, ondoa yale mawazo ya zamani, sababu nampa nafasi nyingine aingie kwa ndoa yake kwa jina la Yesu. Kuna mwenye alijaribu biashara akafeli, leo hii amepata nafasi na anaogopa, anaona kwamba atafeli tena, watu waweze kumlaumu. Mpe roho ujasiri na roho shujaa, asahau yaliyo nyuma na aendelee mbele, sababu hautengenezi future yetu kwa mambo yaliyopita, bali kwa maono yenye tuko nayo, kama ni makubwa ama ni madogo. Baba, natangaza uponyaji kwa ambaye ni mgonjwa, natangaza amani kwa mwenye hana amani, natangaza urejesho kwa mwenye amepoteza. Muinue na aone ushindi wako katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen and amen. Mungu akubariki.